Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Endelea na surati Sharh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na 'anka wizraka alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak. Hizi ndio aya ambazo tumekwisha kuzungumza, lakini hii aya warafa'na laka dhikrak tumeelezea kidogo. Hebu tukamilishe kupata maana zaidi, nini kusudio la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kusema warafa'na, na tumekunyanyulia, laka kwa ajili yako wewe yani, na tumekunyanyulia dhikraka, utaji wako. Nini kusudio? Tumeona mwanzo Mwenyezi Mungu anamuuliza alam nashrah laka sadrak, hatukukunjulia kifua chako. Yani kama swala ajibu na ajibu akili kwamba kweli naam, hilo ndio lilivyo sasa. Alafu akasema wadhana anka wizrak, tukakuondolea mzigo wako, alladhi anqadha dhahrak, uliopa juhudi kubwa mgongo wako mpaka karibu kuvunja mgongo. Na hii naqidh ni sauti inayopatikana kutokana na kitu kizito, kama ngamia akibeba mzigo mzito, basi ile sauti inatoka naqidh, alladhi anqadha. Kama ilivyoteremka Surat al-Fatiha, tumesikia naqidh kwa nguvu, kama kitu kimeteremka kwa nguvu inaposhuka Fatiha, siku aya mbili za mwisho za Al-Baqara. Naqidh yani kitu sauti, anqadha dhahrak, hata unasikia kama sauti kama kitu unataka kudata, mfano wake, ili upate ile maana kwamba mzigo ulikuwa mzito sana mtu aliobebeshwa au aliobeba, ambao Mwenyezi Mungu amemtua mzigo huu, amemuondozea shida chungu zima, amemuondoshea dhiki chungu zima, amemuondoshea yale mateso alikuwa akiyapata, alikuwa akiyabeba mzigo mzito sana kwa kupewa kazi hii, bali kwa kutokuwa jua haki ilipo mwanzo mpaka ikashuka wahi peke yake, ile ni hatua mwanzo kupunguza mzigo alikuwa nao. La, mimi ndo Mola wako, mimi nitakuamrisha, mimi nataka nikushushie hidaya yangu waongoze watu mpaka siku ya Kiyama. Hayo yote katika mambo ambayo nini ambayo yalimpa nguvu na ule mzigo anakuwa anautua kidogo kidogo, anajua inna Allaha ma'i, inna Allaha ma'ana, tuko pamoja na sisi, maelekezo ya Allah nguvu anazompa kwamba itakufanyia hivi na hivi na hivi, kama ilivyokuja katika Dhuha na isa hivi alam nashrah. Kule kupasuliwa, kupanuliwa kifua peke yake ni kuweza kustahimili mazito yanayokukabili. Alafu isitoshe na kukutua mzigo uliokuwa karibu na kukuvunja mgongo. Hii dalili ya kuonyesha kwamba si makusudio kwamba mgongo una data au una fracture tena, haya tena akatafuta hospitali akapasuliwa aungwe, la, sio hivyo, lakini kusudio kwamba mzigo ulikuwa mzito kwa kazi aliyopewa, kwa ile hali aliyokuwa nayo, alafu na kazi aliyopewa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anaambia sasa, sio yote haya, bali tutakuzidishia na warafa'na laka dhikra, tukakunini, tukakunyanyulia utaji wako. Na hapa bimaana kwamba alam nashrah laka, lam ikija ni swala kwa wakati wa kale, wakati uliopita, hatukukukunjulia kukunjulia alam nashrah. Lakini kwa hakuna walam, lam inageuza mudhari madhi ila mudhari, sharaha yashrah. Kwa hivyo alam nashrah asli yake ni madhi, fi'il madhi, na hapa kwa hivyo ikaja iliyofuatia wa wadhana, sio wanadhau, tutakuwa tunakutua sasa, tumesha kutua wa wadhana. Sasa hii pia warafana, na tumeshainua jina lako.
Umeshaandikiwa wewe kabla hata hujazaliwa kwamba haya mambo ndio yatakutokezea. Utaji wako tumekuinulia zamani. Wewe sasa hivi unapambana na mambo mazito kwa kukabiliana na Makureishi na kuwalingania katika dini hii, lakini usijali, tushakuinulia zamani sisi. Unampa mtu nguvu mapema. Warafana laka dhikra, na tumetaja jana kwamba warafana laka dhikra, kwamba siku ya Kiyama na duniani, fi dunya wal akhirah. Rafana laka dhikraka, tumeshainua jina lako, na siku ya Kiyama utapokuja atakayekuwa anasema na kuombea watu ni wewe tu peke yako. Hata mitume wote wataogopa kusogea mbele ya Mwenyezi Mungu, ni wewe peke yako. Ana laha, ana laha, kuombea shafaa. Watu wanahangaika, nani atakayetushafia mbele ya Mwenyezi Mungu? Nani atakwenda kutuombea mbele ya Mwenyezi Mungu? Akina Nabii Ibrahim na Musa, nani wote na Isa, mpaka Isa anasema la, nendeni kwa Muhammad, ndio mwombezi mkuu. Jina lake limeinuliwa akhira, bali akhira kubwa sana. Anapokwenda kumsujudia Mwenyezi Mungu akaambia inuka, sal tu'ta, omba omba utapewa. Sal tu'ta washfa tushafa, ombea watu na utapewa, wewe ndio sababu ya kuombea watu. Hebu niambie, katika umma wote huu tukikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka siku ya Kiyama, wangapi wanaostahiki kuombewa shafaa? Wangapi wanaostahiki? Wewe huwezi kuhesabu, basi kwa mamilioni wala kwa mabilioni, Mwenyezi Mungu peke yake anajua. Kwa hivyo hao wote wanastahili kuombewa shafaa, mwombezi mmoja ni mkubwa. Taban, katika watu wanaostahili kuombea shafaa wako wengine, wako wengine yani shahidi wanaombea shafaa watu wangapi? Watu 70 kama ilivyokuja katika hadithi. Leo tunasoma katika hii pia malaika wanaombea, lakini wakati mwingine malaika pia nakataliwa maombezi yao, kama tunasoma surati Najm katika surati Najm tunasoma nini? Anasema nini? Innal ladhina nini anasema wa kam min malakin fi samawati, na wako malaika wangapi mbinguni, la tughni shafa'atum shay'a, ambao uombezi wao hautofaa chochote, ila isipokuwa min ba'di an ya'dhana Allah, mpaka Mwenyezi Mungu atoe idhin. Kutoa idhin sasa mnaweza kuombea, illa min ba'di an ya'dhana Allah liman yasha'u, kwa yule anayemtaka, wayardha, na kwa yule anayemridhia kwamba apewe shafaa. Kwa hivyo hata malaika si kwamba kila akiomba tu anapewa. Naam, yeah. Tunasema kwamba watu wanaostahiki shafaa wengi, lakini wengine hawastahiki kabisa. Walioambiwa katika surati Al-Mudaththir, ma salakakum fi saqar, kitu gani kilichokupeleni katika moto wa saqar? Qalu lam nakum minal musallin wa lam nakun nut'imu al-miskin wa kunna nakhudhu ma'a al-khaidhin wa kunna nukadhibu biyawmi din hatta atana al-yaqin. Mambo mane ametaja, mambo mane. Hatujawa wenye kusali wala lam nakun minal musallin wa lam nakun nut'imu miskin, tulikuwa tukiwalisha maskini na tulikuwa tukizama katika maasi, wa kunna nakhudhu ma'a al-khaidhin, pamoja na wenzetu grupu zetu, wa kunna nukadhibu biyawmi din, lakini tulikuwa tunakanusha siku ya Kiyama kufufuliwa, mpaka hata atana al-yaqini, imetujia yakini tukafa tukajua ukweli wa mambo. Lakini Mwenyezi Mungu anasema hawa, fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'in, haiwafai kabisa shafaa ya wale wenye wanaokuombea wenzao, hawa hatupata shafaa hiyo. Kwa hivyo si kila mmoja atakayepata shafaa, hata malaika anapoombea hapewi, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam ataombea wale pia wanaostahiki kuombewa shafaa. Si kila mmoja anastahiki abadan. Wale ambao shafaa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu watiifu ndio ambao waliofanya makosa makosa fulani, Mtume sallallahu alaihi wasallam kuombea shafaa, anaombea. Maombezi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam moja katika kuinua jina lake, warafa'na laka dhikrak. Lakini sasa tukizama kwamba kuinua kwa jina lake Kama a'la shay, jambo lilikuwa kubwa zaidi katika kuinua jina, kama alivyosema Mwenyezi Mungu, hatutajwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatutajwa Mwenyezi Mungu ila na Mtume sallallahu alaihi wasallam anatajwa, ila na Mtume sallallahu alaihi wasallam anatajwa, anatajwa la nini, la idha la dhikruhu la yudhkaru Allah illa wa dhukira ma'ahu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Tena basi haikubaliwi shahada ila zinapokwenda pamoja, idha qurinat ma'a shahadati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Na mtu yoyote anayesali akafanya ibada zote akakiri yote akaamini mitume yote akaamini vitabu vyote akafanya amali njema zote, lakini akasema siamini kwamba Muhammad mtume, khalas, huyu kafir kafir. Hapa katika njia za nini, za kumnini, ya kumtukuza mtume sasa, kwamba lazima yeyote akubali ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Huyu kishapata hatua kubwa ya kuingia peponi. Pia kajalia katika kuinua jina lake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kajalia taatu nabii taatu lahu taatu lillah, kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio kumtii Mwenyezi Mungu. Tayeb, Mwenyezi Mungu anataka wewe unataka kunitii mimi, mtii Mtume Muhammad, sio Mtume Muhammad simwamini alafu nataka kumtii mimi, la, abadan. Waman yutii rasula faqad ataa Allah. Hii ndio maana warafana laka dhikrak, tumeinua jina utajo wako ya Muhammad, kwamba nini yoyote akutii wewe. Watoto wanamjua kwamba Muhammad ndio akutiiwa, jina lake limeinuliwa, hajainuliwa. Kwa hivyo waman yutii rasula faqad ataa Allah. Mwenyezi Mungu anasema wewe unataka kunitii mimi, mtii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na atakayemtii mtume basi amenitii mimi. Wa atiu Allah wa atiu rasula wa ulil amri. Hata ilipotaja ulil amri, wale wenye kubeba mambo yenu, majukumu yenu, ulil amri, wakubwa zenu, wao hawajaleta atiu ulil amri bila atiu, lakini wa atiu Allah wa atiu, mtiini Allah, mtiini mtume na wale ambao mambo yenu yako wao ndio masuli kwenu. Haya, kwa hivyo itibaa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kufuata yale anayofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni katika nini? Katika kumuinua jina lake. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, nifuateni mimi, yuhibbukum Allah yaghfir lakum dhunubakum. Kufuata kwa mtume ni kutaja utajo wake pia, warafa'na laka dhikrak, lazima utaje hubu nabii, kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kumpenda Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Rasul sallallahu alaihi wasallam ametajwa hata katika vitabu vilivyopita katika vitabu vya kale vilivyopita ametajwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kama ilivyokuja katika Ali Imran aya 81, wa idh akhadha Allahu mithaqa nabiyina lama ataitukum min kitabin wa hikma, na pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipochukua ahadi kwa manabii, lama ataitukum min kitabin wa hikma, kwamba ahadi ni kisha kupeni kitabu na hikma. Thumma jaakum rasulun, ikisha akakujieni mtume musaddiqun lima ma'akum, yule mtume ambaye atakayesadikisha mliokuwa nayo nyie, Taurat na Injili na Zabur, musaddiqun lima ma'akum. Ikiwa akija mtume huyu na akasadikisha, sio mtume wa uongo, anasema la, hakuna kitabu kilichoshuka chochote. Akisadikisha vitabu vyenu, basi wanaambiwa mitume, la tu'minunna, mkitaka msitake mtamwamini kwa nguvu, Huyu mtume akija anaisadikisha vitabu vyenu, latuminunna bihi wala tansurunna, basi mtamwamini na mumsaidie na mumnusuru. Qala aqrartum, akasema je, mmekiri na mmekubali? Aqrartum wa akhadtum ala dhalikum isri, qalu aqrarna, watasema naam, tumekubali. Hii moja dalili ya kuonesha kwamba nini, hata mitume waliopita walitakiwa wamwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati atakapokuja. Na ndio kwa maana malaika alipokuwa anapaa katika safari ya Mi'raj, anapita mbingu baada ya mbingu, anauliza na Jibril, nani unakuja naye? Akasema Muhammad. Muhammad yuko nami. Awaqad bu'ith, kwani tayari kisha shushiwa utume? Akasema naam, bu'ith. Haya, fungua mlango, pita mbingu nyingine. Nani uko naye ya Jibril? Muhammad. Awaqad bu'ith, ameshapewa ujumbe na utume, kisha shushwa Qur'ani? Kamba naam. Hivi ndivyo na utume. Kwa hivyo hata katika kwa vitabu vya kale kutajwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kurafa dhikr Muhammad, kuinuliwa jina lake. Kama ilivyokuja pia katika Surat Araf aya 157. Aya 157 inasema nini? Alladhina yattabi'una ar-rasul, wale ambao wanamfuata huyu mtume, annabiya al-ummiya, huyu nabii asiyesoma wala kuandika, alladhi yajidunahu, ambaye wanayemkuta, maktuban, kaandikwa, indahum, kwao kwenye vitabu vyao, fi Taurati, katika Taurati, wal Injili, na katika Injili. Wanaona imeandikwa kwamba yeye amuruhum bilmarufi wa yanhahum anil munkar. Katika vitabu vyao wameandikwa kwamba huyu ndio wanaamrisha mema na wanaokataza maovu. Wayuhilu lahum at-tayyibat wa yuharrimu alayhim al-khaba'ith, na anawahalalishia vizuri na anawaharamishia viovu. Wayadhau anhum israhum, na anaondolea mizigo yao. Wal aghlal, na minyororo. Ila akhir aya allati kanat alayhim, taban na mengineyo. Hasa huyu mtume dalili kuonesha kwamba vitabu vya zamani wametajwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na umma wake utakuja baadaye. Kwa hivyo hawa wanaambiwa kwamba sisi tumeshawajulisha kwenye vitabu vile. Wa idh qala Musa liqaumi wa idh qala Isa liqaumi ya qaum wa idh qala Isa liqaumi ya bani Israila inni rasulullah ilaykum musaddiqan lima baina yadayya min at-Taurah, nikisadikisha kilokuja kabla yangu mie katika ya Taurati. Wa mubashiran birasulin yati min ba'di, anabashiria kwamba mtume atakuja baada yangu, ismuhu Ahmad, jina lake atakuwa ni Ahmad. Kwa hivyo ule kubashiriwa katika vitabu, katika Injili na katika Taurata, dalili ya kuonesha kwamba Mwenyezi Mungu amemuinua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ameliinua jina lake, warafa'na utaji wake, warafa'na laka dhikrak, na tumeinua utaji wako. Na kama tulivyosema kwamba rafa dhikra, kuinua katika mambo yote, ukitazama ikiwa katika sala tunamuinua, tunaadhini ashhadu la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, tunaqimu ashhadu la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, tunatoa tashahud atahiyatu tukisoma ashhadu la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Yote katika rafa dhikri, kuinua jina lake katika khutba zote zilizosomwa, katika ndoa, katika iqama, katika tawafu, katika sa'i, katika mambo yote ya Mtume sallallahu alayhi wasallam anatajwa. Wallahi hakuna yeyote mwenye kupata utajo huu, la katika wafalme wala masultani wala matajiri wala watu waliokuwa mashuhuri wala watu wote.
Wote hawa wanatajwa mara moja, alafu basi imeisha. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam utaji wake unaendelea. Alipokuwa kanyimwa na watoto wa kiume na si Abu Jahil si nani, akaambia tazama, Abtar, watoto wako wote wanakufa wakiwa wadogo. Abtar, Mwenyezi Mungu akamwambia inna atainaka al-kauthar, tumekupa nini? Kauthar. Kauthar bi maana wingi, kwa kila kitu kingi, kauthar. Na maana nyingine yani wingi wa kathire, kauthar. Lakini kauthar ingawa akasema nini? Mto peponi, kauthar. Fasalli lirabbika wanhar, sali kwa ajili ya Mola wako na uchinje kwa ajili ya Mola wako. Inna shani'aka, huyo adui wake huwa al-abtar, yeye ndo alokatika. Abu Jahil na nani hawa unamsikia akitajwa kila siku, basi unapotajwa mara moja moja utakuwa laanatullah alayhi, Mwenyezi Mungu amlani. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam utaji wake al-abtar ni yule ambaye utaji wake uliokatika, sio yule ambaye kaacha watoto ambao unaendelea uzazi wake. Al-abtar asli yake ni mtu ambaye nini, aliyekatika mkia wake. Kwa hivyo nini maanake, hajabakisha watoto wanaokuja nyuma yake, hajapata watoto wala kiume wala kike. Kwa hivyo udhuria yake imekufia kwake moja kwa moja. Lakini al-abtar hasa ni yule ambaye Mwenyezi Mungu atuambia inna shaniaka huwa al-abtar, sio wewe ulikuwa hujapo watoto. Watoto wako wanakuja kwa njia ya mtoto wako Bi Fatima, kina Hassan na Hussein na wengine wote wajukuu zako kwa njia, kwa antariki ibnatak Fatima az-Zahra, watoto wake ameendelea. Lakini utajo uliokatika ni yule ambaye Abu Jahil na wengineo walikuwa wakimshambulia Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini Mwenyezi Mungu kajalia utaji wake mkubwa zaidi, inna shani'aka huwal abtar. Taibu, kwa hivyo katika ibadati zote Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatajwa, na ikiwa hivyo warafa'na laka dhikra, mambo yote haya yamekusanya, kwani utaji wake uko juu kabisa. Kwa hivyo neema kubwa sana aliopewa na Mola wake, neema kubwa sana, warafa'na laka dhikra. Taibi, kwa haya yote tumekufanyia ya Muhammad, na still ujue kwamba hii kazi tukupa ni kubwa ngumu, na kila utapokwenda mbele utapambana na yaliyokuwa magumu zaidi, lakini kila ukipambana na gumu zaidi utaona mambo yanazidi kuwa mepesi baadaye. Alaika bisabr, uwe na subra, uwe pamoja na wenzio ulul azmi min ar-rusul, wale waliostahimili hasa katika mitume akina Musa na Isa na Ibrahim, uwe pamoja nao na Nuh na wewe. Kwa hivyo ujue kwamba fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, ujue kwa hakika kwamba pamoja na uzito upo uwepesi. Pamoja na uzito upo uwepesi. Hiyo katika baadhi ya neema za Mwenyezi Mungu juu yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi kuwa na yakini na uweza wa Mwenyezi Mungu mtukufu uliokuwa mkubwa, kwani ujue kwamba panapo uzito Mwenyezi Mungu amejalia uwepesi, na wallahi uzito unakuja na uwepesi wake. Hata ukiingia katika uzito, ukiingia katika shimo, uwepesi unaambia yala njoo, hauna pia mbizi na mimi nije huko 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 tutakutana. Uwepesi unaambia uzito, fa inna ma'al usri yusra. Kwa usemi wa desturi utasema fa inna ba'da al-usri yusra, baada ya uzito unakuja nini? Unafuatia kila moja na pahala pake, unakuja usri kwanza, alafu unakuja yusri, wepesi. Baada ya dhiki inakuja faraja. Lakini hapa Mwenyezi Mungu kwa lugha yake hata kutuambia ili tufahamu hivi kwamba kila niliona gumu basi liko pamoja naye wakati huo huo alyusr, wepesi. Maa sio baada. Hii lugha Mwenyezi Mungu kajalia kwenye usri wenyewe na yusri niko.
Fa inna ma'al usri yusra. Na jambo la mwanzo kwanza pia, liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar, ili Mola wako akughufiria yaliyopita na yajayo. Uwepesi mkubwa ulioje huo aliopewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na tukichukua mambo ya kidesturi tu mbio mbio, fa inna ma'al usri, baada ugumu, uzito, utata, shida, dhiki, inakuja faraji, inakuja wepesi. Baada alfaqr, ikiwa baada ya ufakiri unakuja utajiri, ghina, kujitosheleza. Ikija baada nini, kwamba hao wanakukadhibisha sasa hivi, sio wanakukanusha, basi itakuja watakuamini, imani inafuatia. Atakdhib inafuatia aliman, wewe acha tu. Alqilla, uchache mliokuwa nao katika maisha, katika kila kitu, inakuja alkathra, wingi unakuja. Ujue kwamba hali haitoselelea, bali uwema na urahisi na uwepesi unakuja. Ikiwa upo katika udhaifu, nyinyi sasa hivi mnajiona wangapi tu mnateswa na Makureshi hawa, wale waliosilimu wanawatesa watumwa wao kwa sababu wamesilimu na wanaadhibisha. Ujue itakuja baada ya udhaifu huo unakuja nasr, unakuja ushindi. Ujue kwamba wewe umefukuzwa katika nchi, lakini baada ya hijra inakuja kutekwa kwa Maka, al-Fath. Kila jepesi lilokuja limeondoa uzito wa mwanzo. Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Kila wepesi uliokuja muondoa uzito uliokuwa mwanzo. Na haya maneno ni muakkad, yana uhakika, uhakika kwa ukamilifu wa uhakika, kwa sababu Mwenyezi Mungu hajaumba usr ila akaumba wa khalaqa al-yusr ma'a, fa inna ma'al usri yusra. Hajaumba usri ila kaumba yusr pamoja nayo. Na ile kuleta mara pili inna ma'al usri yusra, dalili ya kuonesha kwamba uwepesi upo, usite shaka wala usiogope. Na ukitizama kwa Waarabu wanasema nini inapokuwa muarrafa bi alif lam, fa inna ma'a al-usr, alif lam usr, sio fa inna ma'a al-usr, alafu ile imekuja hajasema al-yusr, imekuja yusra bila ya alif lam. Hii inakuwa muarraf, hii imekuwa nakira. Yani nini hii? Definite article the, hii without definite article, indefinite article, yusra basi yote tu. Na hii maanake kwamba inapokuja ikaripiti inna maa al-usr, ni ile ile usri ya juu ndio usri ya chini katika aya ya pili. Usri moja imeripiti tena, lakini yusra ya mwanzo yusra na yusra ya pili yusra nyingine. Na hapa mapambano makubwa baina usr, uzito, dhiki, na yusri mbili. Na Mtume akasema haitoghilibu na kushinda usri moja zishinde yusri mbili, haiwezekani kabisa. Fa inna ma'al usri yusra. Kwa hivyo kwamba yusri mbili zitashinda tu, imebanwa huku na huku. Fa al-usri iko yusra, usri tena imetajwa iko yusra tena, na hii yusra imekuja mfumo yusra kwa alifu madda, liana yusri itaendelea insha Allah. Kwa hivyo hapa fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Tasimama hapa insha Allah.